Bwana Yesu asifiwe. Nataka uweze kujua jambo hili kwamba kufanikisha mambo au jambo hakutegemei umoja, kunategemea Mungu aliye ndani ya mtu, kunategemea Mungu aliye ndani yako. Nitoe mfano kwamba kwa mfano sasa makanisa ya leo, unakuta katika kanisa kuna vikundi vingi sana. Unakuta kikundi cha vijana, kikundi cha wamama, cha wazee, vikundi mbalimbali vya umoja. Lakini hebu fuatilia katika hivyo vikundi, pamoja na kuchanga au zile fedha ziliweza kumsaidia nani? Unakuta ni kweli mmechanga, ni kweli mmetunza fedha ya kiasi fulani, na wazo lenu ni kutaka kufanikisha jambo fulani, lakini kabla hamjafanikisha lile jambo, migongano inakuwa ni mingi sana. Migongano inakuwa ni mingi, kukwazana kunakuwa kwingi, kuchukiana kunakuwa kwingi. Mfano kama wameenda labda watu wawili kununua au watatu, watataka mpaka mrejesho kwamba hiki kiti mmenunua shilingi ngapi? Mbona tuichanga kadhaa? Yaani unakuta badala kile kitu kiwe baraka mbele za Mungu au kiwe baraka sawa sawa na kusudi lenu ambalo mlitamani lifanyike, kinakuwa ni chanzo cha watu kuacha wokovu, kinakuwa ni chanzo cha watu kuchukiana, kugombana. Mimi nataka kujua kwamba umoja wowote usiokuwa na Mungu, huo sio umoja unaoweza kufanikisha mambo. Mungu aliye ndani ya mtu ndo ana uwezo wa kufanikisha jambo. Mfano kama wewe umeokoka, uko vizuri kabisa, umekaa vizuri mbele za Mungu, hautatamani uwe na kikundi fulani, kwa sababu wewe utakachotaka kukifanya utafanya kwa Mungu, hautafanya tena kwa mtu. Hautataka kwamba hii fedha nichangie kiti, utafanya kwa kadiri ya moyo wako unavyokusukuma. Na pia hiyo kitu nakuta ndani yako unajisikia vizuri, na kama unajisikia vizuri, nina uhakika Mungu anakuwa amefurahia, kwa sababu anayekuongoza si tena mikakati ya kikundi, ni Mungu anayeishi ndani yako, kwamba jambo fulani hapa limekwama, basi fanya hivi. Mimi nataka kujua mwanadamu kwamba uwingi wowote, umoja wowote, mkitarajia kufanikisha jambo la aina fulani, hamuwezi. Wewe fuatilia hata hapo ulipo kanisani kwenu, hebu angalia ni mangapi, ni umoja upi kati ya kanisani hapo au kati ya nyumbani huko mlioweka haujaleta utata. Na hayo mafanikio mlioyatamani, je, yamefanikiwa sawa sawa na namna ambayo mliitaka? Unakuta hapana. Umoja wowote nje na Mungu, nje na kusudi la Mungu, lazima ulete mgongano mkubwa. Mimi naweza nikasema naweza nikawa peke yangu hivi, lakini kuna jambo ambalo natakiwa nimsaidie mtu, labda kuna mtu mgonjwa hapa. Mimi sitatamani mpaka kwa sababu tuna kikundi fulani, basi kile kikundi ndo nipige simu, halo, hey, fulani anaumwa, sasa kile kikoba chetu njoo basi tumchangie huyu mtu. Hapana, huo sio upendo na huo sio umoja. Umoja wa kweli ni ule mtu kutatua jambo bila kuangalia ni nani atakuja kutatua hapa. Umoja huo ndo naupenda mimi. Yaani ukiangalia ukiwa nje na Mungu utatenda, yaani utatamani vikundi, lakini vile vikundi na ule umoja, asilimia nyingi unakuta watu wanakwaruzana, watu wanagombana. Yaani ngoja tusome hapa katika Mithali 18:24. Biblia inasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa maangamivu yake mwenyewe, lakini yuko mtu ambatanaye na mtu. Yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Yuko Mungu ambaye anaambatana na mtu kuliko ndugu. Hii ni Biblia inasema. Ni kweli dunia sasa hivi mtu anasema we usiwe na rafiki, usiwe na kikundi, utaishije wewe? Usiwe na mchango, utaishije wewe? Ndugu, tunatamani kuwa na vikundi kwa sababu tumemkosa Mungu.
Na vikundi vyenyewe hivyo mimi nimeona 100% havijasaidia watu, vimewacha watu wakigombana. Mfano sasa, mtu mko kwenye kikundi cha kufa na kuzikana, na saa hizi mmeacha mseme kikundi cha kufa na kuzikana, mnasema cha umoja, cha upendo. Ni upendo upi mtu amelazwa hospitali na kuna fedha ambazo mmeshajiwekea, akifa ndio mtafute sasa zile hela mchukue mnunue jeneza. Wakati anaumwa ile hela ilikuwa ni muhimu sana wakati huo, basi itatue tatizo la hospitali, liweze kumtibu, kununua hata dawa, kufanya chochote ili yule mtu aamke pale. Unakuta huyu mtu mpaka anakwenda kufa ni kwa kukosa fedha, lakini yuko kwenye kikundi cha umoja, yuko kwenye kikundi cha upendo. Huo ndo upendo ambao shetani watu amewafunga nao. Upendo wa kweli ni ule kuishi na kufanya jambo bila kuangalia ni nani anayetakiwa kuja kulifanya. Ni mtu ambaye anatakiwa afanye kitu, anamaliza mchezo, sio kuangalia kwamba hapa basi labda ngoja nimpigie yule mweka hazina yule nijue atafanya nini. Mnachanga tu 500 500 au tu 1000 moja, mtu akifariki au mtu anaumwa basi umpelekee machungwa. Wakati kabla ya kupeleka chungwa pale kuna dawa ambayo ilikuwa inahitajika ya shilingi 5,000, lakini kwa sababu ya umoja wenu na mikakati yenu basi imefanya watu wawe watumwa. Wazo kubwa ni lipi hapo? Wazo kubwa ni kuumizana tu, na mwisho wa siku zile fedha pamoja na kujiwekea, unakuta mtu huyo hajazira, zinaishia kwa wajanja. Mimi ndugu yangu nakufungua tu macho, rafiki wa kweli ni Yesu. Ndio maana hii Mithali hii 18:24 hapa anaposema, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Yuko rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Yuko Mungu anaye uwezo wa kuambatana na wewe mahali popote, kwa katika shida, katika raha. Huyo Mungu anaambatana na mtu mahali popote. Ndugu zangu, tufike wakati tuwe na utu. Utu wa kweli ni kufanya jambo ambalo mwingine, bila kumtazama mtu mwingine, bila kuangalia kwamba huyu rafiki yangu afanye nini, bila kuangalia kikundi. Umoja wowote ni umoja wa maumivu. Hapa anaposema ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, kwa sababu pia kama kingekuwa na msaada, mimi ningeona hiki ni kitu ambacho nakiongea. Mimi mama yangu alijiunga kwenye kikundi cha kufa na kuzikana, baadaye akageuza kwa sababu hapana, kumbe kikundi cha kufa na kuzikana mnajiroga wenyewe, msije mkasema fulani amerogwa, mmejiroga wenyewe. Alijiunga kwenye hicho kikundi, akawa anatoa fedha, anatoa fedha kila wakati fulani, tarehe walioipanga anaitoa ile fedha. Sasa ikafika kimbembe, mtoto wake akafa. Pale ndo unapojua kwamba mwanadamu anazipenda fedha kuliko utu. Aliachwa macho makavu hivi, na zile fedha hakupata hata siku moja. Hata kama wanasema hapana, sisi kikundi chetu kizuri we. Tuna mwingine ni muuliza anasema sisi kikundi chetu kizuri we, tunagawana mwisho wa mwezi au kila baada ya mwaka, mwisho wa mwaka tunagawana. Tukishagawana kila mtu anafanyia jambo lake. Lakini unakuta baadaye mle kuna vitina, kuna namna nyingi chafu ambazo kwa mtu uliokoka haustahili kuwa na vikundi, haustahili kuwa na umoja wa sura hiyo. Ndio maana ninaposema kwamba kufanikisha mambo hakutegemei umoja, unategemea Mungu aliye ndani yako. Mungu ndo utu, Mungu ndo suluhisho la mambo yote, Mungu ndo tumaini la mwanadamu, Mungu ndo nguvu, Mungu ndo msaada. Yaani popote ndugu yoyote anaweza kukuacha, umoja wowote unaweza kuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Umoja wa ndugu unaweza kukuacha, umoja wa vikundi unaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Kufanikisha mambo hakutegemea umoja, kunategemea Mungu aliye ndani yako, maana huyo ndiye ataweka roho ya utu ndani yako kuoperate mambo. Ufanye nini? Utoke hapa umsaidie huyu kwa moyo wa kupenda, kwa roho njema kabisa, bila kuangalia uwezo wa yule mtu, bila kumchangisha yoyote. Mi nadhani kwa kipande kidogo hiki Mungu akupe kuelewa kwa wewe uliokoka.
Fikiria sana. Umoja wowote hautegemei kufanikisha mambo hakutegemei umoja, kunategemea Mungu aliye ndani yako. Mungu wa mbinguni akupe neema. Amen.